Mheshimiwa Rais sasa anakuja kuwatangazia. Ameona yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje kwenye tukio mbele pale uwanja wa Jamhuri Dodoma kuwatangazia Watanzania ili wajue kwamba tuna idadi kiasi gani ya wazee, tuna idadi kiasi gani ya wakina mama, tuna idadi kiasi gani ya watoto, na ili tuweze kupanga mipango yetu ya maendeleo. Na ndio maana nasema tukio hilo ni kubwa, na kwa hivyo niwaombe sana Watanzania wote kwa ujumla tuungane na Mheshimiwa Rais. Kwa wale walioko Dodoma wajitokeze kuja uwanja wa Jamhuri kuanzia saa 12 asubuhi, lakini pia kwa wale wanaotoka mikoa ya jirani kama Singida, Morogoro, Manyara, Iringa, na wenyewe tunawakaribisha waweze kuja Dodoma kwa ajili ya kushiriki katika tukio hili kubwa. Lakini kwa wale ambao watakuwa wanafuatilia kupitia kwenye vyombo vya habari, tuwasihi basi wakae kwenye runinga zao, watumie wenye redio basi wafuatilie ili tukio ambalo litaanza kuanzia saa 12 asubuhi, na Mheshimiwa Rais ataingia pale uwanjani majira ya saa 3:30 na mpaka saa 6 tunaweza tukawa tumemaliza program yetu. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba tukio ni kubwa. Viongozi wetu wa kitaifa wote, Rais wa Zanzibar, makamu wa rais wa Zanzibar, makamu wa kwanza na wa pili wa Zanzibar, lakini makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wa juu watakuwepo, lakini pia marais wetu wastaafu na wenyewe watakuwepo. Kwa hiyo ni tukio ambalo linahusisha watu wengi kwa sababu ya unyeti wake na umuhimu wake, na ndiyo maana tumeona tujitokeze hadharani na kuweza kuwaalika wananchi waweze kujitokeza kwa wingi, na hii tunalifanya kwa niaba ya viongozi wetu wanaosimamia serikali. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa ndiye ambaye mimi nahudumu katika ofisi yake, anawataka na kuwaomba Watanzania tujitokeze kusikiliza, kufuatilia, lakini kwa mikoa jirani na wa Dodoma hapo wajitokeze kuweza kuhudhuria katika shughuli hii ya Mheshimiwa Rais, ambapo atatangaza matokeo ya sensa yetu tuliyoifanya kwa mafanikio makubwa mwaka 2022. Lakini wakati huo huo Mheshimiwa Rais pia atazindua mwongozo wa matumizi ya matokeo hayo atakayoyatangaza. Mwongozo wa matumizi ni muhimu sana kwa sababu sensa, matokeo yakishapatikana, kinachotakiwa sasa ni kutumia, na watumiaji wa matokeo haya ni umma wote kwa ujumla, uwe mfanyabiashara, uwe mtu binafsi. Takwimu hizi zitakusaidia katika kuendesha shughuli zako, lakini iwe taasisi ya umma, iwe taasisi ya binafsi, takwimu hizi zitasaidia katika kupanga mipango na kufanya utekeleze mipango yako kwa usahihi.
Hamza Hassan Juma ni waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, anayeshughulikia sera, uratibu na baraza la wawakilishi. Kimsingi kama alivyoeleza kwamba mimi ni pacha wangu au ni pacha wake katika shughuli zetu kama alivyo waziri mkuu na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa akiwa mgeni rasmi katika shughuli kubwa ya kihistoria hapa Tanzania ya kutangaza matokeo ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022, lakini pia kuzindua mwongozo wa matumizi ya matokeo ya sensa hiyo. Ni tukio kubwa, na kwa hivyo niwaombe sote tuungane naye, na wale watakaokuwa wanafuatilia kwenye vyombo vya habari pia watakuwa wametusaidia katika kupeleka ujumbe. Siku hiyo kumeandaliwa sanaa, wanasanii mbalimbali watakuwepo wa kutosha, na burudani nyingi nzuri zitakuwepo za kutosha. Lakini pia kumepangwa katika mkesha wa kuamkia siku ile ya tarehe 31 kutakuwa na kitu kinaitwa fashfash. Kwa wale waliobahatika kwenda Zanzibar wanajua kwenye matukio makubwa ya kijamii kama sherehe za kidini, lakini pia kwenye matukio makubwa ya kitaifa huwa kuna fashfash yanarushwa kama baruti hivi, lakini yanalipuka lipuka, lakini yanatoa na mwanga.